Yanga mdebwedo, yani tuseme hawajiwezi.
Yaani yuko hoi bin taabani kabisa kabisa. Yaani kwa mfano kama Gamondi alikuwa anamtegemea Aziz Ki, lakini Aziz Ki ndo kachoka kabisa, kachoka kachoka tena.
Kwa hiyo kaliwa ngwara akainuka akakatwa tena mtama.
Eh.
Sasa za hizi lawama kwa Hamisa Mobeto zimefikeje?
Kwani lawama zimeenda kwa Hamisa Mobeto?
Nashangaa nalaumiwa dada wa watu.
Na Hamisa Mobeto alikuwa uwanjani.
Wewe bwana hujasikia sikia kuhusu Hamisa, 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 Hamisa kafanyaje dada wa watu?
Ila mashabiki, Hamisa naye alikuwepo uwanjani, sidhani kama aliamini kilichotokea.
Ah, mashabiki. Mimi Hamisa ninavyofahamu, Hamisa bana ni shabiki ndaki ndaki wa klabu ya Simba, lakini sasa hivi anapiga sana ule uzi wa Yanga.
Yeah, kabisa.
Kuna wakati nasema labda imekaa kibusiness, kuna wakati naona mbona kama na mahaba na Yanga, kuna wakati nasema bana wanawake hawanaga timu za jumla jumla, lakini kuna namna jana amepokea lawama kubwa kweli kweli.
Hamna, Hamisa yule ni wa Simba.
Sasa sijajua yeye anahusika vipi, alicheza mle, ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Hamisa Mobeto, dada wa watu, ama ilikuwa kuweje?
Ushawahi kusikia story ya kwamba mwanaume akitoka nyumbani, mwanaume ambaye ameoa akiwa rafu, lawama zote zinaenda kwa mke wake.
Sasa huo usemi wako unajumlisha nini na lawama za Hamisa kwenye matokeo ya jana?
Wewe unataka mimi nipigwe humu ndani? Unataka mashabiki waje wanipige?
Bana, Fadhili Malango, tumeona tulichokiona kama sio kukushuhudia tulichokishuhudia.
Mm. Ndio.
Yanga naye ameendelea kuwa mwembe wa uwani. Kila mtu anaenda anatingisha, anaokota yake, anakula, anapita hivi.
Mm. Mm.
Kikosi cha Yanga kimekumbwa na nini kwa jicho lako?
Naweza nikasema ni poor performance. Yes, ndo inaikumba hii klabu. Unajua kuna muda unaweza kuwa ni bora, lakini kuna kipindi ikifikia ubora wako ni kama unashuka kwa kiasi fulani.
Ndio.
Sasa ukitazama kwenye kikosi cha Yanga unaona kuna ubora fulani umepungua, especially kwa namna timu ambavyo inacheza, kwa maana katika utimilikaji wa matukio yote uwanjani, kwenda kushambulia pamoja na kudefense. Na hilo ni tatizo ambalo limekuwa likitokea toka ligi imeanza. Pengine kwenye michezo ya kwanza ile ni kwa sababu timu ilikuwa inapata matokeo, watu wengi walikuwa hawawezi kujaji ni namna gani timu inavyo defense, lakini eneo ambalo lilikuwa linapigiwa sana makelele ni katika eneo la ushambuliaji, kwamba Yanga wanatengeneza nafasi lakini hawawezi kuzitumia kwa maana ya kuweza kuweka kambani, yani kuziconvert zile nafasi kuwa magoli, ndio kitu ambacho kilikuwa kinapigiwa makelele.
Ndio.
Lakini kwenye upande wa defense hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anazungumza, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa inashinda, lakini vile vile ilikuwa inapata clean sheet kwa maana ya kutokuruhusu magoli kufungwa. Lakini katika michezo hiyo ambayo walikuwa hawaruhusu magoli, unaona kuna namna ambavyo eneo la defensive lilikuwa lina sheki. Kwa mfano ukianza kuchukua kwenye mchezo ule wa Ken Gold walitengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo ni Ken Gold ambao kama wangekuwa na umakini zaidi basi wangeweza kufunga goli. Ukirejea kwenye mchezo wa Coastal Union ambao waliweza kushinda bao 1-0, pia kwenye eneo la defensive walikuwa bado wanavuja, kwa sababu Coastal Union walikuwa na uwezo wa kufika kwenye lango la Yanga mara nyingi na kutengeneza nafasi nyingi. Kwa hiyo umakini wa washambuliaji wa Coastal Union haukuwa kwa 100%, na mwisho wa siku unaona mechi iliweza kumalizika kwa wao kuweza kufunga bao 1-0. Ukija kwenye mechi ya Azam FC unaona ni makosa ambayo pia yamekuwa yakiendelea kufanyika kwenye defensive. Utaona makosa ambayo aliweza kufanya Ibrahim Bacca, unaona kabisa kuna namna safu ya ulinzi imeelemewa kwa kiasi fulani mpaka unalazimika kufanya makosa ambayo yanakupelekea wewe kula red card. Lakini ukirejea kwenye mchezo wa jana pia unaona licha ya kwamba wanawakosa wachezaji wao muhimu kwenye kikosi cha kwanza ambao ni wamekuwa kikaimu katika eneo la defensive line, unaweza kusema magoli ambayo yote wamefungwa kwa siku ya jana Young Africans yamesababishwa na kutokuwa na wale defenders ambao wamekuwa na uwezo wa kuizuia timu ama wamekuwa na uwezo wa kufanya marking pale timu ambapo inakuwa inashambuliwa, kwa sababu walikwenda kuanza na Azizi Andabwile ambaye kiwasilia anacheza katika eneo la kiungo, lakini ukifuatilia background yake kwenye kali ya kipindi anaanza football kwa anacheza katika eneo la center back, lakini maisha ya kiuchezaji amekuwa akiyaishi zaidi akiwa anacheza katika eneo la midfield.
Kwa hiyo kutokana na matakwa ama na uhusika ambao Yanga walitakiwa kivyovyote vile lazima wawe na mchezaji ambaye anaweza kwenda kubackup ya zile nafasi mbili kati ya Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job, akalazima kuja katika eneo la center back.
Ndio.
Eneo la center back amecheza kwa muda mchache, ameweza kuondoka kutokana na majeraha. Mwalimu ikamlazimu sasa aingize midfielder mwingine ambaye atakwenda kucheza nafasi ya chini ambayo ni eneo la Khalid Aucho katika eneo la namba 6. Alafu Khalid Aucho ambaye anacheza namba 6 arudi nyuma acheze kama center back namba 5. Kwa hiyo hapo ndo kukawa na shida sasa, na walichofanya Tabora ni kutumia ile mianya ambayo Young Africans walikuwa wanaiacha kupitia katika maeneo ya center back. Na ukitazama magoli mengi ambayo wamefungwa, unaweza kusema Young Africans wamefungwa katika surprise, kwa maana ile line yao ya uzuiaji ilikuwa haipo kwenye zoni nzuri ama ilikuwa haina maelewano mazuri. Maeneo ambayo wanatakiwa kumaki, kuangalia watu namna gani wanafika katika maeneo yao, wao walikuwa hawafanyi hivyo kwa 100%. Kwa hiyo unaweza kusema marking ndio ilikwenda kuwasumbua Young Africans. Lakini kitu kikubwa pia kwa Tabora, waliweza kuwaruhusu Young Africans wakae na mpira, lakini kwenye utimilifu wa matendo Tabora United walikuwa perfect kwa 100%. Wakati timu inakwenda kushambulia, unaona timu ina kasi, wanafika katika lango la Young Africans, wanatengeneza nafasi na matukio yanakamilika kwa maana ya kuweza kuweka mpira kambani. Ukizungumza kwenye mchezo mzima wa kwanza walipiga shoot on target 4, lakini katika shoot on target hizo 4, 3 zimeweza kuingia kambani. Lakini Young Africans waliweza kupiga shoot on target 5. Katika shoot on target 5, moja tu ndo ambayo imeingia kambani. Lakini katika nafasi zile ambazo walikuwa wanatengeneza Young Africans ni nafasi zaidi ya 10. Kwa hiyo ukija kuangalia ubora wa utengenezaji nafasi na utumiaji wa nafasi baina ya Young Africans na Tabora, Tabora walikuwa ni bora kwa 100%. Walikuwa hawakai na mpira, walikuwa wanawaruhusu Young Africans wakae na mpira, lakini wakiwa kwenye zoni yao walikuwa hawaruhusu Young Africans waweze kufanya zile hatari ambazo zinaweza kuwalazimisha wao kufanya makosa kwenye lango lao. Na ndio maana unaona Yanga walikuwa na possess mpira kwa asilimia kubwa, wanaingia katika eneo la Tabora United, lakini wakitaka kuweka mpira kambani inakuwa ni changamoto, kwa maana Tabora kwenye 1v1 walikuwa wanafika haraka, lakini walikuwa wanaziba ile mianya yao katika lango lao kuhakikisha kwamba Yanga hawapitishi ile mipira mipenyezo ambayo inakwenda kuleta madhara ya moja kwa moja. Kwa hiyo Young Africans unaweza kusema pia kwa namna nyingine katika safu yao ya washambuliaji kuna ubutu ambao umeendelea kuonekana mara kwa mara. Tunazungumza Young Africans ambayo malengo yao ni kufika katika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa. Malengo yao pia ni kutetea mataji ambayo wameyachukua msimu uliopita. Kwa mchezo wa jana unaona kitu kama hicho kilikuwa hakionekani, kwa maana wachezaji wote walikuwa wapo katika poor performance, kwa maana ya uchezaji wao kiwanjani, eneo la kukaba, eneo la kushambulia na eneo la kiulinzi walikuwa hawapo perfect kwa 100%, kwa maana ya matukio ambayo walikuwa wanafanya unaweza kusema yalikuwa hayana faida. Umemzungumza Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ni mmoja kati ya wachezaji ambao msimu uliopita walikuwa na ubora wa hali ya juu. Kwa michezo ya hivi karibuni msimu uliopita, unaona mpaka sasa hivi michezo ambayo imechezeka 10 alikuwa na magoli zaidi ya 7 na asisti za kutosha, lakini msimu umeona kiwango chake bado hakijawa kwa 100% kwa namna ambavyo ana receive mpira, namna ambavyo amekuwa akitengeneza nafasi, namna ambavyo amekuwa akisapoti mashambulizi, bado hajawa yule Aziz Ki ambaye tulikuwa tunamfahamu, ambao Young Africans walimlilia kwa kiasi kikubwa asalie kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo bado kuna ubora ambao alokuwa nao msimu uliopita bado hajaonyesha kwa msimu huu. Lakini kwa Tabora United pia unaweza ukawasifu kwa namna ambavyo waliweza kutumia ile mianya ambayo Young Africans walikuwa wanaiacha katika maeneo yao. Siku zote kwenye football nasisitiza kuna distance na space. Yaani unapokuwa unaenda kushambulia pia hakikisha kwamba unaacha uwiano mzuri wa kulinda pamoja na kushambulia, ili pale unaposhambuliwa wewe huo umejipanga katika zoni nzuri ya kuzuia.
Ndio.
Sasa Young Africans wakati wanashambulia, mabeki wao wakati ni kama walikuwa wanajisahau, wanaachiana umbali ambapo Tabora United ilikuwa ni rahisi wakipata mpira wanaweza kupitisha katika maeneo ambayo wapo.
Ndio.
The same katika goli la tatu utaona namna ambavyo wamefunga. Hiyo ni eneo ambalo alitakiwa awe center back ama awe beki wa kulia ama wa kushoto katika eneo ile, amekuwa amerudi kumaki kwa haraka, lakini unaona ule maelewano mazuri katika eneo la center back yanakosekana baina ya mtu na mtu.
inapelekea wao kufungwa magoli kwa siku ya jana. Kwa hiyo Tabora United ushindi waliopata kwa siku ya jana ulikuwa ni perfect kwa 100% kwa sababu wao walikuwa sahihi kwenye utimilifu ya matukio ambayo walikuwa wanayatengeneza. Lakini unaweza kumsifu pia Mwalimu Gamondi, amekuwa akistahi kwenye ule mfumo wake ambao amekuwa akiutumia wa 4-2-3-1, licha ya kwamba kuna changing za vikosi za wachezaji ambao wanaingia na kutoka, lakini bado ameonyesha kwamba ni mfumo wake umekuwa ni muhimili mkubwa katika kucheza ama katika kuingia katika kila mechi ambayo amekuwa akiingia. Kinachomwangusha ni ubora wa wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha katika michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo kama wanataka kuingia kwenye ubora wa hali ya juu, wanatakiwa kuboresha zaidi kwenye eneo la ushambuliaji. Unamwona Prince Dube jana amepata nafasi ambayo ni vigumu sana kwa mshambuliaji mwenye njaa kukosa nafasi kama ile. Kwa hiyo binafsi mimi naona Tabora United wamepata ushindi kutokana na ubora wao ambao walikuwa nao na wameweza kutumia madhaifu ya Yanga ambao wameonyesha kwenye mchezo wa jana.
Sawa, sasa.